Daniel sura ya 6. Daniel sura ya 6 tanzia mstari wa 16 na nitasoma kwa jina la Yesu Kristo. Inasema, basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Daniel wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Daniel, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Daniel. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akasema, akamwambia Daniel, E Daniel, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, E mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako e mfalme sikuona neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme alipokwenda asubuhi hakutegemea sauti ya Daniel kutoka ndani ya tundu la simba. Alikuwa anakwenda kujiridhisha. Alikuwa anaenda kujiridhisha kwamba Danieli kauawa. Maana wale simba walikuwa na njaa. Alipokwenda asubuhi, lakini alipoita alisikia sauti ya Danieli ikimjibu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu huko hapa, kuna watu hawategemei kwamba utatoka mahala ulipo, lakini watakapokuja kukuangalia utawapa majibu ya matumaini katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Biblia, Danieli alikuwa ni mtumwa aliyepelekwa Babel. Alipelekwa Babel kama mtumwa, na alipofika kule alifanya kazi kwa uaminifu, na ikafika mahala ambapo mfalme alichagua maliwali watatu ambao watakaokaa katika ufalme wake waweze kuandika hesabu ili asipate hasara. Na alipomchagua Danieli kati ya watu wote, Danieli alitenda vizuri kwa sababu katika jimbo lake hakuna hasara ilipatikana. Na ndipo mfalme alipoazimia kwamba nitamchagua Danieli awe mkuu wa maliwali wote au awe waziri mkuu katika ufalme wangu. Na watu waliposikia habari ya uteuzi wa Daniel waliingiwa wivu, wakaanza kutengeneza habari za uongo. Wakaanza kutengeneza habari za uongo za kuhakikisha kwamba wanachafua taswira ya Daniel. Inasema maliwali na mawaziri wote walikaa wakitafuta mambo ya kumshtaki Danieli yanayohusu ufalme, hawakupata hata jambo hili, hata jambo moja. Na walipoona hawapati, kwa sababu nia yao ni mbaya, wakasema tutapataje kumshtaki? Wakasema haiwezekani kumpata Danieli katika mambo ya uzinzi, uasherati, wizi na mambo mengine, haiwezekani. Lakini tukitaka tumpate, tutamtafuta katika sheria ya Mungu wake. Labda nikwambie, kuna watu ambao hawachoki, wana mawazo yao Na fikira zao wameshakupangia anguko lako, wameshapanga na wamekaa, wanasema hapana, familia ile hata wafanye namna gani pale hawezi kutoka. Wana mbinu zao za kufanya, wana mambo yao ya kufanya, lakini ngoja nikwambie, mtumaini Mungu wako. Wakati utafika Mungu atatenda jambo, maana kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Mipango yote itakayotengenezwa, tulia na Mungu, tulia na Mungu wako. Endelea kupiga sala, endelea kuomba dua, la kuhakikishia wakati wa aibu yao lazima utafika na utaondoka kifua mbele katika jina la Yesu Kristo. Wakasema haiwezekani kumpata Daniel. Huwaga anafanya nini kila siku? Huyu mtu wa ibada anamwomba Mungu kila siku, awe na njaa anaomba, awe na furaha ataomba, awe na huzuni ataomba, akitukanwa ataomba, akisengenywa ataomba. Bwana Yesu asifiwe. Akilogwa ataomba. Chochote ukifanya kwa Danieli hakiwezekani, kwa sababu ni mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema hapana, tutafute aina ya mashtaka. Wakasema haiwezekani, kwa sababu hatuna sheria ya kumshtaki kupitia Mungu wake. Wakasema tuipeleke kwa bunge, na hatutaki iwe sheria endelevu, lakini tuiweke kwa muda tu, tuiweke kwa muda kwa sababu ya Daniel. Akishakufa sheria na yenyewe imefanya nini? Imeondoka. Wakasema basi, wakamfuata mfalme, wakasema mfalme, tumekuja kwako. Na wanafiki wanajua kujipendekeza sana. Wakasema mfalme, unajua wewe una roho nzuri sana, una roho nzuri sana, na matendo yako unastahili kuabudiwa. Watu waombe dua kwako. Unajua watu wakija kukuambia hivi unaona wanakupenda sana, eh? Waje waombe dua kwako. Hawakumtaja Daniel. Sasa tunaomba katika hii miezi, nadhani siku tatu kama sikosei, kwamba mtu yoyote asiombe dua yoyote, ni miezi mitatu, kwa Mungu yoyote isipokuwa kwako. Na yoyote atakayeomba dua yoyote kwa Mungu yoyote atupwe kwenye shimo la nini? La simba. Na tunaomba sheria hii itangazwe kwa bunge na isainiwe, itiwe muhuri, iwe ni sheria isiyobadilika, isibadilike kama sheria ya Waajemi na Wamedi. Mfalme akakubali, kwa sababu alikuwa hajui conspiracy, hajui kuna nini kinatafutwa, hajui kwamba kuna biashara ya mtu, kuna ndoa ya mtu, kuna familia ya mtu, kuna afya ya mtu inatafutwa. Akapiga muhuri. Wakasema kazi tumefanya nini? Kazi tumemaliza, kwa sababu Daniel huwezi kumtoa kwenye maombi. Wakamvizia. Daniel amefungua milango, na Daniel alisikia akajua kwamba wamenitengenezea hii nisiombe, lakini sasa alichofanya akafungua milango kabisa, akasema sasa niko tayari kufa, niko tayari kwa jambo lolote, lakini sitaabudu Mungu mwingine zaidi ya Mungu ninayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba matatizo haya hayatanifanya nibadilishe msimamo. Kukosa chakula hakutanifanya nibadilishe nini? Msimamo. Ugonjwa au maumivu nilionayo hayatanifanya nibadilishe nini? Msimamo. Taendelea kumwomba Mungu. Taendelea kumwomba nani? Kumwomba Mungu. Danieli ameenda amefungua madirisha yote akaelekea Jerusalem. Ameenda kuomba wakati anajua kuna nini? Kuna sheria ya mauti. Tena mauti yenyewe sio madogo, kwenda kutupwa katika tundu la nini? Katika tundu la simba. Alifungua madirisha akaenda kumwomba Mungu. Na walikuwa wamemvizia, walipoona tu wakaenda kwa mfalme na wakaweka watu, wakasema, e mfalme, si wewe uliyesaini sheria hii, si wewe uliyeweka muhuri kwamba asiwepo mtu yoyote wa kuabudu Mungu yoyote isipokuwa kwako, e mfalme. Wakasema sasa yule Danieli ambaye ni wa uhamishoni, ambaye ni waziri mkuu, amevunja nini? Sheria. Amevunja sheria. Mfalme alisikitika sana, lakini si ni sheria, hawezi kuibadilisha. Ametafuta njia ya kumponya, hawezi. Hivi unajua kuna matatizo mengine hayaji kwa sababu ya kukuharibu na kukuumiza, yanakuja kwa ajili ya kutangaza ukuu wa Mungu wako.
Yanakuja kutangaza nguvu ya Mungu wako. Kuna mambo mengine unayopitia hayana madhara kwako, lakini Mungu anataka kutengeneze umwamini yeye katika hali yoyote, ili kusudi watu wajue kwamba Mungu wako yuko hai. Kuna watu wabaya wengine wako kinyume na wewe, si kana kwamba Mungu hajui, ameachilia ili kusudi kuwaonyesha kwamba huyu ni mtu wangu, hakuna atakayemgusa, nitamlinda, nitampitisha katika hatari yote. Ndipo watu watakapokuogopa kwa sababu wamejaribu kila jambo wameshindwa, ndipo watakapomwabudu Mungu wako, ndipo watakapomheshimu Mungu wako. Na nakuhakikishia Mungu hatakuacha ufe wala uharibike, zaidi amekutengenezea mlango wa kukuinua katika jina la Yesu. Adui walifurahi sana, wakasema tumempata Daniel. Kuna watu walienda kusherehekea, eh? Kuna watu walienda kunywa vinywaji, wakasema tumeshampata Daniel, hawezi kutoka katika tundu la simba. Na ujue wale simba hawajala muda mrefu, wana njaa, wana njaa. Kuna matatizo mengine unapitia mpaka unajiuliza, hivi kwa nini Mungu nipitie hili mimi? Kwa nini mimi? Kuna tatizo gani? Kwa nini familia yangu peke yake ndo tuna struggle? Kwa nini ukoo wetu hatujawahi kupata breakthrough? Kwa nini hata tukisoma kazi hatupati? Kwa nini hatuna mpenyo? Labda nikwambie hivi, Mungu anafanya kazi kwa muda na majira na wakati. Muda wako lazima utafika na Mungu atakuinua. Ndipo utakapokuwa na historia, utakapokuwa na ushuhuda wa kusema kwamba asingekuwa Mungu mimi na ukoo wangu tusingekuwa mahala tulipo. Unajua shetani hachoki kumfuatilia mtu. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu ni Mungu. Mungu sio kiumbe. Shetani ni kiumbe, lakini Mungu sio kiumbe. Shetani hawezi kushindana na Mungu hata siku moja, na hutakiwi kumwogopa. Hutakiwi kuwa na woga naye. Weka tumaini lako kwa Mungu kwa hali yoyote. Ninakuhakikishia Mungu lazima atakuvusha, atakupeleka mahala ambapo pana ndoto yako, na ndoto yako utaifaidi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wamempeleka kwenye tundu la simba na ni usiku kucha, lakini wanapotunga sheria, unajua kuna mwalimu mmoja aliniambia hivi akasema, there is no evil plan that has got no fault. Sawa? Hakuna hila yoyote ambayo haina mapungufu. Yaani mtu yoyote anayekufanyia hila lazima kuna mahala atakosea, kwa sababu ni uongo. Hawezi kukamilisha ile sentence yake, hawezi kukamilisha hata ule ushahidi wake, hawezi kuukamilisha kwa sababu ameutengeneza. Kuna mahala tu kitaumana, kuna mahala tu itapishana. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipokuwa wanatunga sheria hawakusema kwamba atakaa kwenye tundu la simba mpaka afe. Wamesema tu kwa siku moja mpaka asubuhi, maana wakijua kwamba hawezi kusurvive kwa siku hii. Wangekuwa na akili wangesema atatupwa kwenye tundu la simba mpaka atakapokufa. Aidha ameliwa na simba au hajaliwa, ni mpaka amefariki. Wao wakasema mpaka kesho asubuhi. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ninaona adui zako wakikosea mahala, mipango waliopanga, ninaona wakikosea mahala, ninaona wakichanganyikiwa, wamekaa kikao, wameweka bunge, wameplani vitu, lakini naona mahala wanakosea, ninaona kuna mahala wanapishana. Oh, haleluya. Wamesema mpaka asubuhi. Halafu mfalme amesubiria yale masaa. Asingeenda usiku maana sheria inakataa. Asingeenda, akasubiri mpaka asubuhi kwenda kuhakikisha. Oh, yakasaya terebobonda. Sijui kama naona adui zako wakikosea, hata wakitaka kukuloga kuna mti mmoja hawatauchanganya. Oh my God, Bwana Yesu asifiwe sana. Hata oh yakataka, nasema watakosea hata kulikoroga lile jivu, watalikoroga vibaya, kwa sababu Mungu atawafanya wakosee, halafu watatengeneza dawa yao wenyewe. Okayatarabobonda. Ninaona kuna mtu unatoka mahala ulipo, ninaona kuna mtu unainuliwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Mwana wa Mungu hutakiwi kuwa na hofu. Ndio maana Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani anaweza kuwa kinyume nasi? Kwa sababu yeye yuko juu ya sheria. Kuna maandiko ukiyasoma huwezi kuyaelewa. Huwezi kuyaelewa kwamba wameweka sheria mpaka asubuhi, na Mungu akasema hapo hapo, mimi ndo nimeumba nini? Simba. Wamemtupa, Mungu amepeleka malaika, ameshika ile makano ya simba, afu wamelala na Daniel 24 hours wakiwa pale. Maana yake Daniel alienda kutalii. Ni utalii wa ajabu kukaa ndani ya simba, umelala nao, unageuka nao. Badala ya kusikitika, jamaa najua alianza kumwabudu Mungu na simba wakiwepo pale. Ninaona kuna mtu unaenda kuabudu ndani ya problem waliokutengenezea. Ninaona kuna mtu unaenda kuabudu mahala ambapo watu wamekupangia mambo mabaya. Ninaona kuna mtu unaenda kuimba nyimbo ya sifa mahala ambapo watu walitegemea unakufa. Ninaona kuna mtu Mungu anaenda kusimama na wewe. Oh, makosa ya terebobonda mandoka sayadira. Ndio maana kwenye Isaya inasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, hautaogopa wala hofu haitakukaribia. Biblia inasema yamkini wamekaa kikao kwa sababu ya shauri la kukutupa kwenye tundu la simba, kwa sababu ya kuvunja ndoa yako, kwa sababu ufukuzwe kazi. Mungu anasema watu wote waliokaa kikao utawaona wanaanguka mbele yako katika jina la Yesu. Utawaona wanaanguka mbele yako, utawaona wanasambaratika, utawaona wanaaibika. Mungu wetu hawezi kutuacha. Kama alimtoa Yesu Kristo wa Nazareti akasulubiwa msalabani kwa ajili yetu, alitoa gharama kwa ajili yako, atasimama na wewe katika jina la Yesu. Atasimama na wewe mahala popote unapokwenda katika jina la Yesu. Yoyote anaelewa aseme yeah. Oh! Ah, kwa tundu la simba. Tundu la nini? Wana njaa. Kuna mtu ambaye unaona tatizo kubwa aidha la uchumi au la afya halijafikia ndani ya tundu la simba, hilo ni dogo sana. Ninaona leo Mungu anatuma malaika katika hali ulionayo. Ninaona Mungu anaachilia malaika katika situation ulionayo. Ninaona Mungu anaachilia malaika mahala ulipo. Hiyo shida yako inageuka kuwa ushuhuda. Ugonjwa ulionao unageuka kuwa ushuhuda. Matatizo ulionayo yanageuka kuwa ushuhuda. Ninaona kila mtu anaondoka na ushuhuda siku ya leo. Ninaona kuna mama unaondoka na ushuhuda siku ya leo. Ninaona kuna baba unaondoka na ushuhuda siku ya leo. Ninaona kuna kijana unaondoka na ushuhuda siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ninajua huwezi kukosa wambea wanaokutengenezea maneno maneno. Wapo, wamekaa kikao, wanakusema, wanakutangaza vibaya. Labda niseme saa nyingine Mungu akitaka kukuinua ni lazima asababishe conspiracy, ni lazima asababishe matatizo, ni lazima asababishe watu wainuke kinyume nawe, ni lazima uingie kwa hatari ambayo hujategemea, kwa sababu Mungu siku zote huwaga akona pre-plan. Anakuwa ametangulia kabla ya shida haijatokea, anakuwa ameshasuluhisha kabla ya mambo hayajatokea, anakuwa ameshatoa majibu kabla ya adui zako hajasimama, anakuwa ameshafanya jambo. Ninaona kuna mtu unatolewa mahala ulipo. Ninaona Mungu anafanya jambo katika jina la Yesu. I can see the breakthrough. I can see your breakthrough today. Ninaona uponyaji siku ya leo. Ninaona unainuliwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Oh! Aya, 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 aya. Wamekaa kikao kwamba tunataka tumshushe huyu, tunataka tumweke chini, tunataka tumwaibishe. Kwa nini anabarikiwa kuliko sisi na ni mgeni? Kwa nini apate favor kuliko sisi? Why is he making money more than us? Kwa nini biashara yake inaongezeka?
Kwa nini anapendwa pendwa sana kuliko mimi? Hapana. Wanakaa kikao, wanataka wapeperushe nyota yako, wapeperushe kibali chako. Nasema watapeperuka wao, nasema wataondoka wao. Wataendelea kutuona tumesimama, wataendelea kutuona tunaabudu, wataendelea kuona tunafanya biashara, wataendelea kuona watoto wetu wanasoma, wataendelea kuona ndoa zetu zimesimama. Hafi mtu, haibiki mtu, hafilisiki mtu, hapotei mtu, katika jina la Yesu Kristo. Anayeniamini aseme amina. Inaongea na mtu hapa siku ya leo. Unajua, nimejifunza kitu kimoja kwa Mungu, hana haraka, haendani na akili yetu na mawazo yetu. Mungu hajibu kwa hisia zetu. Mungu anajibu kwa sababu muda umefika, na ndani ya jibu lile Mungu anaenda kupata utukufu. Oh, hallelujah. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza na mtu siku ya leo ambao umekaa kwenye problems, umekaa kwenye tatizo, uko kama Kadesh Barnea. Wana wa Israeli katika jangwa la Kadesh Barnea walizunguka kwa miaka 40. Ilipofika wakati wa mahesabu ya Mungu akamwambia, sasa waambie wana wa Israeli wageuke, maana mahara wamezunguka wametosha. Ninataka waelekee katika nchi ya ahadi. Inawezekana umekuwa katika tatizo, unazunguka kwenye umaskini, unazunguka kwenye kukosa mtaji, unazunguka kwenye kuolewa, unazunguka kwenye uchumba, unazunguka, lakini nakupa ujumbe leo, sauti ya Mungu inasema geuka, uelekee njia nyingine. Ni wakati wa kugeuka, ni wakati wa kuelekea sehemu nyingine, ni wakati wa kusimama katika jina la Yesu. Mwamini Mungu wako, ameruhusu uwe hai kwa sababu unaishi, kwa sababu unavuta pumzi, kwa sababu kama bado upo, kuna plani ya Mungu, kuna mpango wa Mungu, na ndoto zako lazima zitatimia katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya. Biblia inasema ni kwa sababu Danieli alikuwa anamwamini Mungu wake. Hakuangamia kwa sababu alikuwa anamwamini Mungu wake. Si kana kwamba hakuwa na maadui. Maadui hawataisha. I'm telling you the truth. Kama unaomba maadui waishe, usiombe hivyo. Wewe omba Mungu awe upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi namuomba Mungu leo akawe upande wako kwa jina la Yesu. Mungu akasimame pamoja na wewe. Nasema Mungu asimame pamoja na wewe. Asimame pamoja na wewe kwenye kazi yako. Asimame pamoja na wewe kwenye familia yako. Asimame pamoja na wewe kwenye ndoa yako. Asimame pamoja na wewe kwenye biashara yako. Mungu akakulinde na kuongoza kwa jina la Yesu. Sawa sawa na kumbukumbu ya Torati, Mungu akatangulie mbele yako, akapigane kwa ajili yako katika jina la Yesu. Akakupe baraka zilizofichika kwa jina la Yesu. Ninatamka baraka kwa kila familia iliyoko hapa. Ninatamka baraka kwa kila jamii iliyoko hapa. Ninatamka baraka katika kila ukoo ulioko hapa. Mungu akuinue na kubariki kwa jina la Yesu. Mungu akupe kibali unapoingia na kutoka kwa jina la Yesu. Mungu akakuangazie mwanga wake kwa jina la Yesu. Yasiyowezekana yawezekane. Yasiyowezekana yawezekane. Kama kuna mtu unaumwa, Mungu akaweke afya ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Mahala popote kama kuna pepo, kuna uchawi, ukaondoke kwa jina la Yesu. Baraka iingie ndani mwako kuanzia leo katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya. Ninakuachia message ya leo. Ninakuachia message ya leo. Jifunze kwa Daniel. Kwanza ukawe mwaminifu. Cha pili, usiogope majaribu. Cha tatu, uwe mwombaji. Cha nne, dumu katika imani. Haijalishi kuna mawimbi namna gani, dumu katika imani, maana Mungu ametuahidi ushindi tunaposimama naye. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mpe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.